KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 2026. Gazeti letu namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema vigogo watishana mbio za urais CCM, utapata ukurasa namba 4. Lakini biashara katikati ya maeneo ni hatarishi Dar es Salaam, utapata ukurasa namba 2. Lakini kesi mapya ya kesi ya ubunge wa Baba Levo, utapata habari hii kiundani kwenye ukurasa namba 15. Gazeti letu lingine, gazeti la Uelekeo, unasema fiti yaona uimara kwa nchi ya Tanzania, utapata habari hii katika ukurasa namba 2. Lakini William Lukuvi kuaga leo Iringa, utapata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Majira, wanasema serikali yazidi kung'ara kitaifa, yashinda tunzo, utapata habari hii katika ukurasa namba 2. Profesa Lipumba aaga rasmi CUF, asema hana kinyongo, utaipata ukurasa namba 4. Lakini TRA kutoa huduma za masaa 24 bohari za mafuta, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, unasema trilioni 4.2 kuwekeza kiwanda cha chuma. Habari hii utaipata kwenye ukurasa namba 2. Tanzania yathibitishwa neema ya ukuaji wa uchumi, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini pia walimu 150 waenda India kuona ujuzi, utapata habari hii kwenye ukurasa namba 16. Habari nyingine, gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo, wanasema Samia akaribisha wawekezaji kutokea Italy, utapata habari hii kwenye ukurasa namba 2. Wanasema shirika la magazeti la tawala tunzo ya uhariri uandishi wa tiba ya nchi, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Nipashe, anasema mkakati mpya wa Chadema, utapata kwenye ukurasa namba 2. Lakini TRA yaja na udhibiti mkali uchangamfu wa mauzo wa mafuta, utapata habari katika ukurasa namba 2. Lakini Tanzania Leo anasema Daktari Samia atimiza ahadi yake kimya kimya, utaipata habari katika ukurasa namba 2. Lakini serikali hakikisha akiba mafuta ya miezi 3, utapata katika ukurasa namba 3. Gazeti letu la Tanzania unasema Taifa Stars yaweka heshima kwenye ukurasa namba 16, utaipata kiundani zaidi. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru, wanasema Rais Daktari Samia asisitiza uwekezaji wa kimkakati, utapata habari hii katika ukurasa namba 2. Mwigulu Coco Beach haiuzwi, utapata kwenye ukurasa namba 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru, anasema TRA kuna diesel na TRA kuna diesel na petroli ya kutosha nchini, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Walimu 150 ya shule ya serikali wa asili Indian kwa mafunzo, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini pia Santiana Maria Academic yapongezwa kwa kuingia 10 bora miaka 4 mfululizo, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania Leo, anasema TRA yaweka uratibu mpya usambazaji wa petroli na diesel, utapata ukurasa namba 2. Vipaji vya wanafunzi wa Santiana Maria Academic ya duaza wazazi, utaipata kwenye ukurasa namba 5. Gazeti lingine, gazeti la Uraia wa Mzalendo, anasema TRA sasa hivi wafanyakazi saa 24 katika bohari za mafuta, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Mtendaji mkuu wa Simba wapa kongele wanafunzi wa Santiana Maria, utapata kwenye ukurasa namba 2. Lakini walimu 150 watu wa India kwa kuwashukuru Global Education kwa utaratibu mzuri. Lakini wananchi wa Chato wanufaishwa na nishati safi ya oxygen, utapata ukurasa namba 4 habari hii kiundani. Lakini gazeti letu la mwisho siku ya leo ni gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, anasema Tanzania uelekeo mzuri wa kiuchumi, utaipata katika ukurasa namba 3. Lakini TRA yataja utaratibu mpya wa usambazaji wa diesel pamoja na petroli nchini, utaipata katika ukurasa namba 3. Hayo ndo magazeti yetu ya siku ya leo ya siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 3 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.